Naam, tukiangazia mengine ni kwamba gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati ametoa ushauri kwa mawaziri 9 walioidhinishwa na bunge la kaunti hiyo kuwafanyia wananchi kazi pasi na kujihusisha na ufisadi. Gavana huyo amesema shughuli ya kuondoa wafanyikazi hewa imeshika kasi huko Kisii kwa mujibu wa sheria ili kuziba mianya ya kufyonza mali ya umma. Kupata kujua mengi ambayo yanajiri hivi sasa tunaungana na mwanahabari wetu Crispin Otieno.
Na Mwanamisi, ulivyosema tayari ni rasmi kwamba kaunti ya Kisii imepata mawaziri wapya. Hapo jana jioni tulishuhudia mawaziri hao 9 wakiapishwa na gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati ambaye alikuwa katika shughuli hiyo ya hapo jana. Kikuu ni kwamba wale ambao wanachukua tamu ya uongozi katika kaunti ya Kisii wameonywa dhidi ya kujihusisha na masuala ya ufisadi. Kando na swala hilo, pia kuna masuala kadha wa kadha katika kaunti ya Kisii, na ndio maana kwa sasa nataka niungane na gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati aweze kutuelezea tu mpaka sasa hali koje. Tuliona ukitoa onyo kali kwa wale ambao mawaziri wapya.
Nashukuru Chris. Kwanza nataka nishukuru Citizen TV na Royal Media kwa sababu wakati mwingi wamekuwa mbele kuhakikisha kwamba wameangalia masuala ya wananchi. Ndio ukweli, jana tuliweza kuwapata mawaziri wapya 9 kwa wale 10 ambao walikuwa nimepeana katika assembly. Kwa hivyo walikataa mmoja, lakini nakubaliana na wao pia vile vile nimewapa jina lingine waangalie. Lakini la muhimu ni kwamba jana vile ulivyosikia, walikuwa na wakati wanaapishwa, kumekuwa na mtindo mwovu wa kuvuja fedha za umma kwa minajili ya kibinafsi, na niliwaonya jana na sina huruma. Kando sheria kuchukua mkondo wake, sisi wenyewe tumeweka mikakati kamili kuhakikisha kwamba wale ambao walichaguliwa jana lazima wafanye kazi. Hatuwezi tarajia kwamba yafanyike makuu katika serikali kuu kama sisi kama serikali ya kaunti hatuwezi yafanya. Kwa hivyo adabu lazima ianze na sisi wenyewe kama watumishi wa umma. Pili, nataka niseme kwamba vile ulivyosema jana vile vile tumeanzisha mambo ya kuhesabu ile tunaita head count ya wafanya kazi. Mwanzo ulipoona wakati nilikuwa nimesema kila mtu asimame karibu na gari yake, ilikuwa ni kwamba ni kivyangu mimi tu ambaye najiita layman. Lakini tumepata shirika la Institute of Human Resource Management ambalo ni shirika la serikali. Nimeona ile mpangilio wameweka, tutaweza pata wale ambao ni wafanyakazi hewa. Mimi nangojea wanipe. Kama mimi Simba ambaye ni layman niliweza kupata watu kadhaa. Je, wao tunasema kwamba sembuze wao, kwa sababu wao wako na uwezo na wako na vyombo vya kuhakikisha kwamba wako na uwezo wa kuhesabu. Kwa hivyo tunatarajia baada ya mwezi mmoja hivi tutakuwa na ripoti kamili, ndipo tuiangalie na ile ya Public Service Commission ambayo ilikuwa imetoa pia ripoti kwamba tuko na wafanya kazi hewa ambao tunataka kwamba waondoke. Kando na hiyo, nimeamua kuandikia Kenya National Examination Council kutupea zile grades za wale watu wote ambao wako na madegree na vile vile ambao wako na kazi hapa. Kwa hivyo utayaona mengi, utastaajabu ya Musa kama huwezi kuyaona ya Firauni siku hii itakavyofika.
Asante. Na kwa mwananchi wa kawaida atarajie nini kutoka kwa viongozi ambao kwa sasa wamechukua tamu ya uongozi?
Nataka kusema kwamba viongozi wangu wengi wako hapa leo. Asubuhi umeona kwamba tumekuja kutoa hii uchafu, imekuwa hapa kwa miaka nyingi ambazo ni tani nyingi sana. Nataka niambie wananchi watukufu kwamba watarajie wafanyakazi ambao wako na adabu, wako na heshima, ambao watawafanyia kazi ambayo watawajibika kwa kila swala. Pia nimehakikisha kwamba kuna maafisa ambao walikuwa wamefanya katika serikali iliyopita, nimesema kwamba watakuwa wanafanya na mimi na kazi, wengine ambao niko na wao hapa.
Ndio.
Asante sana. Tutakuwa tukiungana nawe tena katika shughuli hii nzima katika taarifa zetu za hapo baadaye. Na Mwanahamisi, ulivyosikia hapo, ni gavana wa kaunti ya Kisii, gavana wa pili Simba Arati akituambia tu mpango ambao imewekwa kuhakikisha kwamba kaunti ya Kisii wakati huu haijakumbwa na maswala yanayofungamana na ufisadi. Kwa hivyo kwa sasa tutakuwa tukipata mapumziko mafupi, kisha baadaye tutakuwa tukirejea na taarifa zaidi ikiwemo ile mada kuu yetu ya leo ambayo inahusiana na maswala ya mihadarati.